Mpaka sasa hivi bado hali inakuwa nzuri, na tumejaribu kukagua baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa ndio yameathirika sana. Tunaona njia nyingi ambazo wamama walikuwa wanazitumia kuingia zinafunga. Ilifanyika pia doria ya ndege kuona hali ilivyo na ya miguu, na bahati nzuri kwa tunafanya utafiti upande wa ekolojia kuhusiana na masuala ya eneo ambalo tumeotesha miti ndani ya hifadhi, ikaonekana njia nyingi zinafunga. Na nakumbuka tulimuita botanist kutoka University of Dar es Salaam, akatuambia kuna sehemu kwa walipokuja mara ya kwanza ilikuwa njia ni nyeupe sana, lakini walipokuja hii Disemba walikuta yani hata ndege wale wameshaeka na viota. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kwamba usumbufu, maana ukishaona na ndege na baadhi ya viumbe vinarudi kwenye yale maeneo, ina maana usumbufu uliokuwa unafanyika wa binadamu kuingia mara kwa mara unakuwa umepungua. Kwa hiyo niseme tu wamama wengi wamepungua kuingia ndani ya hifadhi, ingawa bado wanabadilisha pia muda. Wengine wanaamua kuingia usiku, wengine pia wanapeana, mmoja wanamweka sasa anakuwa kama ndo mtoa taarifa. Askari wakiingia anapiga simu kama kuna wenzake wameingia ndani. Kwa hiyo wenzake wanapata taarifa, wanatokea upande mwingine. Lakini niseme tu uharibifu sio kama ulivyokuwa hapo awali. Lakini tunaenda sambamba na elimu na bado tunaendelea kutoa elimu na bado wanatuita sasa kwenda kwenye vijiji kufafanua zaidi. Na kama hifadhi tukaona ni vizuri tuone pia changamoto hasa ilikuwa kubwa ni nini, kwa sababu kiwango cha kuni kilichokuwa kinavunwa kwa hali halisi ilikuwa sio kwa ajili ya matumizi ya nyumbani tu, lakini tukazunguka tukaona hadi kwenye mashule kumbe ndio walikuwa wanatumia. Mashule mengi yalikuwa wanatumia kama ndio chanzo cha moto kwa ajili ya kupikia wanafunzi. Kwa hiyo tukasema pamoja na kwamba tunazuia, lakini basi tuone namna ya kusaidia hizi shule kuachana na matumizi ya kuni. Kwa hiyo kuna shule tumezichagua ambazo zimezunguka katika hifadhi, ambavyo mwaka ujao wa fedha tumeombea fedha. Kuna wengine wamehitaji wajengewe mradi wa biogas na wengine wamehitaji kutumia gesi hizi za kawaida. Kwa hiyo tumeshapeleka maombi na naamini mwakani tukipata hizo fedha, basi hizo shule zitapata hiyo miradi na zitapunguza sasa, hawa wamama sasa watapunguza soko hili la kuni kuingia ndani ya hifadhi. Kwa hiyo niseme kwamba kumekuwa na mwitikio mzuri.